Kama tulivyosema, yaliyosikika wiki iliyopita, tulikuwa na wahubiri mahali hapa, tulikuwa na waimbaji wetu wana MVC, wana Kikundu. Endelea kubarikiwa. Siku ya leo tumeshawakaribisha wageni wetu kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kama umepitia huko tayari utakuwa unajua ni kitu gani ambacho unatakiwa kifanyike. Tayari tulishapokea maombi ya wimbo, tutawachezea wakati utakapofika. Kuna wimbo Utumwa wa Israeli
Wimbo Utumwa wa Israeli tunafahamu, unafahamika kwa wasikilizaji,
umeombwa, amen. Lakini kuna wimbo unaitwa Yona mtu wa Mungu,
huo utakuja baadaye kidogo.
nao pia umeombwa.
Ai.
Na sisi tunachokifanya tutawachezea. Kwa wapendwa ambao mmeomba nyimbo, kuna wimbo unaitwa Nyerere kutoka kwa MVC wana Kekundu, tunawaandalia, zitakuja na wao watakuwa hapa, watazileta kabisa moja kwa moja kupitia hapa hapa Makongoro Channel TV. Kwa hiyo endelea kutufuatilia kila uchwao, usikose kuonekana hapa.
Sawa.
Mwalimu, baada ya kupata nyimbo mchanganyiko, ni kipindi kizuri kabisa kabisa, tukamkaribisha mgeni wetu wa kwanza kwa siku ya leo, tukapate ushuhuda wa neno la Bwana.
Naam. Sawa. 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 Naam. Sawa.
Anazo dakika zake kwa ajili ya kutujenga kiroho.
Huyo sawa sawa.
Basi tumkaribishe, atataja majina yake, atajitambulisha kwa watazamaji wetu na nyinyi mtamfahamu. Karibuni sana upate ushuhuda kwa neno la Mungu. Karibu sana mtumishi.
Karibu tena.
Asante sana watangazaji wa chaneli ya Makongoro TV. Jina langu naitwa Richard Mayunga. Katika mwaka 1973 babu yangu kizaa mama alifariki. Nikawa na shida katika moyo wangu kujua ya kwamba haya maisha yangu ya hatima ya baadaye yatakuwaje. Nikaishi maisha hayo ya hofu ambayo hayakuweza kujengeka. Mwaka 76 kulikuwa na mtoto wa mjomba alifariki, ambaye tulikuwa tunacheza naye mara kwa mara, na yeye hofu ile ile ikaendelea kunisononesha mioyoni mwangu. Nikaendelea katika hali hiyo mwaka huo 76, mwaka 77, 1978 ukaja mkutano wa Injili huko nyumbani Magu Mwanza. Ulipokuwa wanahubiriwa, wakahubiri neno la "Njoni kwangu nyinyi wote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo." Neno lile lilinigusa katika maisha yangu, na nikaona ya kwamba haya ni sarende maisha yangu, kwa sababu hofu ya kifo ilikuwa inanisumbua. Katika hali hiyo nilipotoa maisha yangu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nikamwamini Yesu Kristo siku hiyo mwaka 1978, ulikuwa mwezi wa saba kwenye mikutano ya Injili. Kwa hiyo neno hilo liliweza kunigusa na nikaweza kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, nikampokea Kristo siku hiyo mwaka 1978. Nikaendelea kuketi na kutafakari juu ya mafundisho ya neno la Mungu, kwa sababu nilijua dhambi nilizokuwa nazo haziwezi kunifikisha mbinguni. Hasa unasema neno la Mungu katika Warumi sura ya 6 mstari wa 23 unasema watu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu. Na nikajua ya kwamba sasa mshahara wa dhambi ni mauti, karama ya Mungu ni uzima milele katika Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Ndio maana nikaamua kumwamini Yesu Kristo. Nilipomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, nikafundishwa katekisimu. Nilipofaulu mtihani nikabatizwa tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 1980. Tangu kipindi hicho nimeendelea kushika neno la Mungu na ninaendelea kushika neno la Mungu, na hasa nikajua ya kwamba kumbe nilipomwamini Yesu Kristo nimefanyika mtoto wa Mungu. Nimefanyika mtoto wa Mungu. Neno la Mungu linasema katika Injili ya Yohana 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliamini hilo jina lake. Katika maisha hayo nikajua ya kwamba kumbe mimi nimefanyika mtoto wa Mungu. Lakini anasema Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo nikajua faida nyingine ni kupata uzima wa milele. Lakini kwa sababu nilikuwa nimetamani kuzaliwa mara ya pili, nilibatizwa tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 1980. Kwa hiyo nikajua faida zote za kukubali kufa pamoja na Yesu Kristo na kuzikwa pamoja na Yesu Kristo na kufufuka pamoja na Yesu Kristo na kuishi pamoja naye. Na ndio mpaka leo ninafanya kazi ya Mungu. Na nikawa na hamu na kiu ya kusoma neno la Mungu kila wakati. Lakini niweza kuzungumza na Mungu kila wakati katika kupitia neno la Mungu. Hiyo ndio imeweza kunisaidia katika maisha yangu.
Na hivi leo nawashuhudia watu wengine mbalimbali wamwamini Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Hiyo ndio imetujenga na imenisaidia katika maisha yangu. Na sasa ninafundisha watoto wa Sunday School mahali hapa Makongoro AICT. Kwa hiyo tunaendelea na kazi ya Mungu, lakini hata kufanya ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba na mtu kwa mtu nafanya hiyo kazi. Sijaacha wala kupungukiwa. Ninajua ninao uzima milele na tayari najua ya kwamba nimefutiwa dhambi zangu zote. Hiyo ndio imenifanya ya kwamba kumbe ninao uhakika wa kuingia mbinguni, kwa sababu hata nikifa leo nitaingia mbinguni, kwa sababu nimepata uzima milele, nimefanyika mtoto wa Mungu, lakini hata dhambi zangu zimefutwa na jina langu limefutwa kwenye kitabu cha hukumu, limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Huo ndio ushuhuda ambao Roho wa Bwana amesema niulete mahali hapa siku ya leo. Na Bwana awabariki sana.
Bwana akubariki pia Bwana Richard Mayunga.
Naam, mwalimu wa kwaya.
Katika umesema unafundisha Sunday school hapa kanisani na kwamba hiyo kazi bado Mungu anakutumia kwa kipawa ulicho nacho. Je, kuna changamoto zozote unazokumbana nazo katika utekelezaji wa kazi hiyo?
Ndio mwalimu. Ndio mwalimu, asante sana. Changamoto zipo nyingi za ufundishaji. Wakati mwingine umechoka kuweza kufanya kazi ya Mungu ya kufundisha watoto, na kwa sababu mara nyingi unakuwa unafundisha kila wiki, hiyo inaweza ikawa changamoto, lakini wakati mwingine tunakosa vifaa vya kufundisha watoto. Hiyo na yenyewe ni changamoto kubwa, lakini nakatisha tamaa, lakini tunaimarika kwa sababu Mungu ametuita kumtumikia yeye, ili ya kwamba tuweze kuwaleta watoto kwa Yesu Kristo, wamtumikie, wajue ya kwamba wanahitaji kutoa maisha yao kwa Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao.
Ubarikiwe sana Bwana Mayunga.
Asante sana mwalimu.
Naamini wasikilizaji wamepokea vizuri ushuhuda wako na wataendelea kukuombea ili uzidi kuimarika na kutenda kazi ya Bwana kama anavyokuwezesha.
Amina. Asante sana mwalimu, na Bwana awabariki sana.
Asante sana.
Mwalimu, nimepata kitu kutoka kwa mtumishi wa Mungu mara baada ya ushuhuda.
Niambie. Sawa. Sawa.
Watazamaji wetu, unaendelea kutizama MCT Makongoro Channel TV ikutangazia moja kwa moja kutoka katika kanisa la AICT Makongoro jijini Asante, asante mwalimu, ni Afrika.
Mwanza, Tanzania. Sawa.
Mama, lazima tuseme bana.
Sawa.
Tuko Afrika. Wewe unatufuatilia kutoka Marekani pale Pastor Monica Mwena, sisi tuko Mwanza Tanzania, ni Afrika. Karibu one day, Mungu akipenda na akifungua njia. Mwalimu, watazamaji wetu wanataka burudani ndani ya moyo na roho.
Nipo. Nataka burudani, sawa? Ili wapate kupata kitu fulani ambacho kitasuza mioyo yao.
Amen, amen. Basi leo tunao wageni, hawatakuwa wasemaji sana, wakija hapa ni kazi tu, lakini na wewe utakuomba upige kazi, kazi ile ile.
Naam. Sawa. Watendaji. Naam. Kazi gani? Ah, ile ile iliyonifanya niwe hivyo.
Amen, amen.
Asante sana.
Hawa si wengine, ni AICT Makongoro Kwaya Kuu.
Kwa kuu
Niwakaribishe, ni uwanjani mwalimu,
hapa hapa kwenye
kwenye bibali ya hewani
mibali ya chaneli yetu ya wakaribishe.
MCT. Karibuni sana Makongoro Kwaya kwa nyimbo mbili. Tuleteni wimbo wa zamani na wa sasa, watazamaji wetu wapate burudani. Karibuni sana, karibuni sana. Amen.
Basi hawa watu waliosimama mbele yetu na mbele yenu watazamaji, ni hiyo kwaya tulioitaja ya AIC, ni baadhi tu, lakini wamekuja kuwakilisha. Ni kwaya ina waimbaji zaidi ya 30, lakini hawa waliokuja leo ni wawakilishi tu. Kwa hiyo kama alivyosema mtangazaji, basi wataendelea kutupa burudani na mimi nikiwemo pamoja nao nikikuchapilizia muziki hapo wa hatari sana, solo yenyewe. Tupe kazi bwana.